Leo umaskini ndio huu.
Ndio,
Lakini swala moja pia ambalo linafanya watu wawe ni wakati mwingine wanakunja mikono ni kwa sababu ya baadhi ya watu ambao wanajifanya ni maskini na wala si maskini, kwamba kuna watu ambao wameona kama ni kitega uchumi.
ndio, ndio,
Mtu kabisa anajiweza, akaja kwa mtu akasema kwamba mimi nahitaji pengine usafiri, kesho unampata hapa hapa jijini Nairobi.
ndio. Mm,
Sasa ndio baadhi ya maswala ambayo watu huogopea kutoa, na hapa ndio swali langu lipo, kwa sababu mtu yeyote ambaye mfano Muislamu anaweza kuogopea kutoa kwa kuogopa kwamba huyu mtu anayeniambia si ukweli, anayo hiyo chance ya kusema kwamba simpei mtu kwa sababu nikimpatia huyu simwamini, habari yake haiaminiki.
mm, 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 mm,
Je, ni sawa ama nimpatie mtu tu kwa sababu natoa basi?
mm.
Nafaa kufanya ile due diligence wanasema wazungu.
Swala iliyokuweko ya kwa huyu mtu mimi nataka kumsaidia, na nikimsaidia watu wengi wanakuwa ni warongo. Pengine mtu ni mgonjwa, hakuna mgonjwa, amefiliwa, pengine anaweza kupata mzazi wangu amefariki, atakumta hospitali, kumbe hata hajafariki, yani nauli yangu imenikatikia, naenda Garissa, naenda wapi, ukimshtuka nampata hapa hapa, au pengine unaona pengine hata si pazuri, ile pesa alompa wewe ameenda kuitumia mahali sipo kwa sababu ya uraibu wake fulani.
Ndio. Ndio.
Je, nini? Kuna mara nyingi kiubinadamu kuna kuangalia sura ya mtu, kwa sababu Arabu ana tabia kuambia la tasalil mar'a an khalaqihi fi wajhihi shahidun an al-khabar. Ukiona sura ya mtu utakusema huyu, na lau wampatia wewe utampatia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye atapata madhambi yake ya kufanya mambo sio lengo lako wewe ulompa, lakini nawe thawabu yako iko pale pale.
Mwenyezi Mungu.
Sasa mtu asema atu saila walau jaa ala faras, mtu amekuja na gari kubwa amekuomba bado nisaidie 1000. Basi gari lote ile unaomba shilingi 1000, pengine huwezi kujua pale alipokuomba simu yake imeharibika au ana shida pesa, hata shilingi 1000 kuweka mafuta amfikishe mahali fulani. Usimkatalie yule mtu, wewe mpatie tu, na madamu ni sadaka, haiangalii Muislamu wala si Muislamu wala huyu ana nafasi hana nafasi. Sadaka anapewa mtu yoyote.
Mtu yoyote. Okay.
Lakini kweli inaudhi wakati mwingi mtu anachukua njia ya kuomba sadaka ya kujenga msikiti au ana njaa, kisha umuone anatumia mahali sipo pale alipoombea, si mahali pazuri manake. Na ukiweza pia njia nyingine unamkomesha mtu. Tunasema kujua kukomesha mtu, unaweka watu maalum. Wewe bwana, shida yako nini? Na mtu hospitali mgonjwa, nenda na hospitali huyo kuisha ni mgonjwa, utamlipia ile bili, utampa karatasi ya kumlipia.
Kumlipia na.
Ah bana, huyu ana njaa, kwako ni wapi? Ni hapa. Mchukulie chakula, ambaye chakula unampatia watu nyumbani, ambaye chakula hichi kitawasaidia. Ah, mimi nataka kusafiri, safari imeniharibikia, twende ofisini nikakubukie nafasi. Ah bana, huyu anaenda, tikiti yake hii ni hapa.
Ndio.
Pia ingekuwa watu unajua sasa pia hatuwezi kujisumbua wakati mwingi na mambo mengi, lakini pia ingekuwa inawezekana kufuatiliza hivyo, ingekuwa pia ule uombaji umeko. Akiomba mtu anaomba kweli, mkiomba sio hatakubali. Sasa mmoja aliwahi kusema kati ya kule kwetu, akamwambia mimi nataka kwenda Mombasa, na wakati ule nauli ilikuwa sio ghali hivyo, hata 200 unaenda tu.
Ndio.
Yule bwana akamwambia, sasa kama unaenda Mombasa haina shida, twende kwenye gari za Mombasa, unionyeshe conductor nikulipie uende, sio za kwenda Mombasa tu.
Ndio, nikulipie.
Sasa bwana, haina haja tabu yote ya nini mpaka uende huko, Yesu unipe tu uniamini. Basi sikuamini, nataka tu watu wengi anatudanganya sisi. Basi mwisho nipe hata shilingi 100 ya Kilifi, Kilifi nitazingia. Basi mtu anaenda Mombasa, mbona umegari sasa unaenda Kilifi? Nikasema na ule naye kuna mtu kidogo naye ameshikilia, akamwambia mimi siwezi, utakapokwenda kokote unipeleke kwenye gari nikulipie. Nitakupeleka hata kama utakwenda Nairobi nitakulipia, lakini wewe sikupi pesa mkononi. Sasa basi kama utakunisaidia basi, ukaona una haja ya kunisaidia. Sasa hiyo ndio tunasema wale watu ambao kwamba ni warongo. Lakini mtu mkweli atakwambia afadhali uende pale, sababu wewe pengine wewe unaweza kunipa shilingi 1000 na nauli kana 2000. Lakini ukifika mwenyewe ukiona ile bei utailipa ile 2000.
Ndio. Okay. 18 baada ya saa 6, msikilizaji, kama una maswali yanakaribishwa papa hapa kupitia 0727 444454 ama 0738648881. Kuna swali hili ambalo linaulizwa, mbona baada ya Ramadhani, Ramadhani ikiwa saizi ndio tutasikia kwamba kuna hizi campaign za kusaidia watu wapate chakula mwezi wa Ramadhani, lakini baadaye huwa inafifia.
Mm. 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 Mm.
Ni kiimani ama linafaa kuwa hivyo, Ustadh?
Mm. Suala ya kwa watu Ramadhani wanasaidiana, Mchango kila kitu, lakini Ramadhani kisha maneno haya yanafifia, yanakosekana.
Mm. Mm.
Je, ni kiimani ni kivipi? Si kiimani. Kiimani ni kwa Ramadhani unafanya zaidi, lakini Ramadhani ikiondoka pia unafanya, sio unakosa.
Okay. Mhm.
Ni kama Ramadhani unasoma zaidi Qur'ani, lakini Ramadhani ikiondoka usikose kusoma Qur'ani. Ramadhani unasaidia sana maskini, lakini Ramadhani pia ikiondoka usiache kusaidia maskini. Ile ndio kitu inatakikana. Utaona hata Mtume kwambia, kwa Mtume akitoa sana, lakini Ramadhani kwa akitoa zaidi. Unajua kuna ile sana na kutoa zaidi.
Mhm.
Kwa hiyo na wewe unatoa sana miezi mingine, lakini Ramadhani unatoa zaidi.
Zaidi.
Sio kwa kuwa unatoa Ramadhani peke yake ikiisha pia nayo itakuwa sio, maana ile imani yako kama unaiamini Ramadhani tu au unaona thawabu Ramadhani utapata, miezi mingine labda ukifanya hakuna thawabu ziko.
Mhm.
Ramadhani thawabu zake ni nyingi, hiyo inaeleweka.
Mhm. Ndio. Na ukiangalia kama mfano kama ibada ya haji, tunaelekezwa vizuri kwamba kama familia yako hujaiacha vizuri, hauna yani ile imani kwamba kesho kesho kutwa utapata chakula na nini, bado hujafikia katika kiasi ya kwenda hija.
Mm, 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 mm.
Ndio sawa na mwenye kutoa, ama mwenye kutoa anafaa kutoa mpaka sasa akakosa kila kitu, kesho atajipanga upya. Hebu tujaribu kutufafanulia katika upande huo.
Kwa kuwa sijafahamu swala, kwa mwenye haji haendi mpaka akamilishe nyumbani kwake, asiende akaacha tu na njaa huku wala na shida.
Mwenye kwenda haji mpaka akamilishe nyumbani kwake. Naam.
Sawa kabisa.
Sasa ndio vile vile kwa huyu mwenye kutoa, hasa katika kutoa sadaka na nini na nini, anafaa kuangalia hiyo kwamba familia yangu iko sawa na nini na nini, wanajiweza, ndio mwenyewe aweze kutoa.
Aha, aha. Swala ni nzuri, inaangaliwa kwa sababu Mtume alipangilia namna ya kutoa.
Mhm. Ndio.
Mtu wa kwanza unajitolea nafsi yako kuwe upatikisha na unapatia watu wako wa nyumbani, unawapatia wazazi wako, unawapatia ndugu zako, unawapatia jamaa zako, kisha unapatia tena maskini.
Mhm. Mhm.
Ili Mtume alipangilia namna ya kutoa. Manake pia siweza kuwa pengine wewe unasaidia huku maskini, lakini mzee wako ana shida, humsaidii, itakuwa umepita umeenda mbali karibu umeacha.
Mm. Au msaidie. Ehe. Umeacha. Ehe.
Au nyumbani kwako umeweka watu na njaa, huku pesa umetoa watu pia ni hiyo hiyo. Sasa hutoweza, ni mwanzo unaangalia kwako, kisha unasaidia na watu wengine.
Mhm. Okay.
Lakini wale wenye imani kubwa hukubaliana, kama kata Sayyidina Ali tulivyosema, akakubaliana yeye na mke wake na watoto wake, yale makubaliano.
Mm.
Sasa huyu jamaa fulani ana shida, sasa leo tukose kula tumpatie yeye, akikubali haya, akikataa utatoa yako tu wewe, wale ile yao watu wale ile yako toa sadaka.
Je, nilikuwa niulize swali pia kwa sababu kuna kisa hichi na ni hadithi pia ambayo tunapatiwa kila wakati kwamba Mtume alikuwa anatoa mpaka nyumbani kwake kunakuwa hakuna kitu.
Ndio. Mm, mm,
Sasa ndio Muislamu ambaye mwenyewe ana imani thabiti pia anafaa kufuata mkondo huo huo, ama vile ulivyosema pia washauri na wale walikuwa karibu na wewe kwamba nataka kutoa nje.
mm. Swala ni nzuri. Mtume aliwahi kutoa mpaka akamaliza.
Naam.
Sayyidina Aisha akatuma na mtu aende kwa Mtume, kumbe kutakuja na fungu lake naye ni lipi?
Mm, ndio.
Mtume akamwambia ni shamaliza, wewe umekuja mapema kidogo tu, kama sijamaliza nitakukumbuka.
Naam.
Sasa ile ni imani nyingine kando ya Mtume, maanake anapatia watu mpaka anajisahau, sio kwa amefanya kusudi, hata amejisahau yeye.
Okay. Yeah.
Kuna ile hali za watu zile shida zao, basi ile shida yake hakuiona tena, akawapatia tu.
Mhm.
Sasa kuna kiwango pia umefikia pengine ni kiwango hicho, kwa kuwa una imani unaweza kupatia watu mpaka ukajisahau mwenyewe, huwezi kulaumiwa.
Mhm.
Lakini sidhani wakati mwingi hata ukipewa kitu ugawanye ufanye nini, kitu cha kwanza utachukua chako ili peleka nyumbani. Sasa hii sasa acha niganye watu wengine.
Naam.
Sasa ile ilikuwa ni daraja ya imani ya Mtume ni kubwa.
Ni kubwa. Msikilizaji, simu ziko wazi na tunayo kama dakika 7 hivi, kwa hivyo kama una maswali tupigie hapa ama turushie katika arafa 0783444454, na maswali yako pia tutaweza kuielekeza kwa Sheikh wetu ambaye tuko naye hapa studio, Sheikh Shabi Albeith. Tuko naye hapa msikilizaji, ili aweze kutufaa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hapo hapo Sheikh, kwa sababu kuna baadhi ya watu, mtu ana mali na imetokea katika baadhi ya maeneo kwamba kulikuwa na mtu tajiri tu, lakini ukimwangalia yeye mwenyewe anavokaa maisha yake na nini na nini, ndio anatoa, lakini maisha yake anakaa ni mtu duni sana, ni mtu anakaa maskini sana.
Ndio, ndio. Mm, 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 mm,
Mojawapo ya pia zile mazingatio ambayo tunaambiwa, kama una mali na wewe naye usijiumize nafsi yako, jionyeshe, ama pia nawe usijinyime.
mm, mm,
Mfano hauna nguo, unavaa nguo ambazo ni zimechakaa na kadhalika.
mm, mm, mhm,
Je, kuwa na mali ndio unatoa, Lakini wewe mwenyewe ukiangaliwa maisha yako inakaa hivi kwamba hauko sawa na nini na nini, ni sawa ama inategemea na mtu? Utakuwa unatuelezea. Wacha tuchukue simu kwanza.
Sawa.
Naam, Iqra FM, hello.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Burhan, nauliza hivi, kuna mtu alikuja akasema yeye alikuwa zamani pasta na anasafiri, tulikuwa Naivasha, anasafiri akienda zake Nairobi, sasa amepungukiwa.
Ndio Burhan. Ndio ndio.
Sasa tukafanya mchango akapata pesa mingi sana. Sasa wale watu wanazunguka zunguka kuuzauza vitu, Waislamu wanaingia kila mahali, wakapata jamaa anajivinjari kwa baa ya stuli mrefu hii inaitwa nini, jina tabu.
Naam.
Sasa mtu kama huyo pesa huyo anafaa kunyang'anywa hizo pesa ama namna gani tena? Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna watu wanapanga historia kabisa. Anasema huyu alikuja akasema alikuwa pasta kitambo, amegeuka, amesilimu, lakini sasa kumbe pesa za watu amechukua kwenda nazo baa. Utakuwa unatujibu ustadh. Naam, Iqra FM, hello.
Halo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nilikuwa nauliza na babangu ni mtu mzima kwenye miaka 88 hapo 89.
Naam. Ndio. Ndio.
Sasa yajitahidi kufunga, zingine yafunga lakini zingine hawezi.
Naam.
Sasa zile anazoacha yani, na yeye ni mgonjwa hawezi kulipa yani Ramadhani kisha.
Ndio.
Sasa ile kibaba nauliza, twamtolea sasa hivi akiwacha ama tuweza kumtolea baada ya Ramadhani?
Utajibiwa. Shukran sana dada yetu. Asante sana kwa swali lako. Tuanze na swali la ndugu yetu hapa ambaye anauliza kuhusiana na mtu ambaye amesaidiwa kumbe ni mjanja, anatumia pesa za watu kwa njia ambayo si sawa.
Ndio.
Wale watu wakimpata wanafaa kumnyang'anya pesa zile ama inafaa kuwa vipi?
Yule mtu ambaye kwamba amesaidiwa kwa lengo fulani na akionekana ile lengo hakufanya, ni sawa kupokonywa ile pesa.
Ndio.
Hakuna ubaya, kwa sababu anatumia pesa katika jambo la haramu. Hata ukimwacha utakuwa unampatia nguvu kuendelea na ile jambo la haramu. Mfano kwa pengine ameonekana, pengine amesema nisaidie nauli nitakwenda Nairobi, kama hivyo msikia akisema, angechukua ile pesa akaenda akaingia dukani akafanya shopping pale akanunua chakula cha nyumbani. Pengine amesema pengine ameshindwa kuomba pesa ya nyumbani, amefanya hivi. Kwa hiyo haina haja kumpokonya, lakini kuwa ameingia mahali ambapo kwamba sipo, ni haki yao kumpokonya.
Ukapata mtu akasema kwamba mimi ndo maana siwezi kusaidia, kwa sababu unasaidia mtu unampata.
Kumbe anakuwa ni mrongo.
Sasa kuweka hiyo nia kwamba ndo maana siwezi kusaidia ni sawa?
Usikatae kusaidia, kwa sababu hata huyo amekuwa ameenda baa ameelewa na asionekane na mtu, asijulikane. Au wenye kutoka pata thawabu zao vile vile za kumsaidia. Angepata madhambi wao kwa sababu hawakumpa kwa lengo hilo.
Ndio.
Dhambi angelipata yeye kulewa ile na kule kuchukua pesa za watu, kama ni wizi angekuwa amefanya. Wana madhambi mara mbili, ulevi na ile pesa ya watu walioiba kura.
Kwa hivyo utapata thawabu ya kutoa, ya nia ya kutoa hata kama mtu
Kabisa thawabu yako haikatiki. Hata mtu akitumia pesa sivyo, wewe uliotoa thawabu yako unayo tu.
Okay. Kuna swali hili limeulizwa na dada yetu kuhusiana na baba yake ambaye ni mtu mzima hivi sasa na kwamba ana maradhi na anajaribu kufunga, wakati mwingine anakuwa mtihani, kwa hivyo inabidi wamtolee kibaba. Anauliza, je, ni kutoa baada ya Ramadhani ama ni kutoa sasa?
Kibaba huwa kinatolewa kila ile siku kwa siku kwa siku.
Okay.
Mfano kama leo sasa, kama hivi leo sasa, ikiwa amekula hivi leo, leo amtolee kibaba cha leo. Kesho ikifika amtolee kibaba cha kesho.
Kingine.
Asingojee mpaka Ramadhani kumalizika. Unajua mambo ya kheri na mambo ya dini na nini, ni afadhali utangulize hata kuliko kuchelewesha. Unaweza kuamua kumtolea mwezi mzima, lakini umefahamu, akamtanguliza, lakini aseme nitangojea mpaka mwezi uishe nimtolee kwa pamoja. Ile usawa wake nataka siku kwa siku.
Okay.
Leo toe kibaba cha leo, kesho toe kesho. Kama unataka kutanguliza tanguliza. Pengine unaona nusu kilo kumpa mtu ni kidogo, acha nipe kilo 2 ya leo na kesho na siku 2 za mbele, namfanyia na shida.
Ndio. Na hapo hapo kwa kutoa kibaba kuna swali ambalo nilikuwa nayo na limenipotea, lakini nitakuwa nakuuliza tena. 0727444454 ama 0738648881. Tumesalia dakika 2 peke yake msikilizaji, kama una maswali papa hapa waweza kuyauliza kupitia nambari za arafa ama vile vile nambari zetu za simu. Kabla ya kipindi chetu kuweza kutamatika, msikilizaji, mada ya leo ilikuwa ni mada ambayo inatufungua sana akili na kuelewa maana ya kutoa. Na hapo hapo ustadh, kwa sababu watu wengi mtu anatoa Anatarajiwa kesho Mwenyezi Mungu ananilipa hapo kwa hapo. Kwa hivyo kesho kutwa mtihani ukimpata anasema lakini Mwenyezi Mungu si nilitoa juzi, mbona matatizo yananipitia? Je, kuna ule kwamba ukitoa ndio maisha yako itabadilika moja kwa moja ama wakati mwingine utalipwa baadaye? Hebu tuelezee hikma yake inakaaje?
Siku yote ukitoa wakati mwingi unalipwa hapa hapa ile mali yako.
Ndio.
Na pengine kama hukulipwa hapa ilikuwa kuna shari fulani ikupate, matatizo fulani makubwa zaidi ya kufikie, ile sadaka yako inakuwa ni kinga kinakuhifadhi ile jambo usilipate.
Ndio.
Au Mungu ameona kwa kuwa ni afadhali akuwekee huku ndio itakusaidia zaidi, basi atakuwekea, lakini haianguki kwa watu umetoa, basi imepotea kwenye hewa hivi hupati kitu, lazima upate.
Okay.
Na wakati mwingi unalipwa hapa na huko pia unalipwa.
Oh, inshallah. Naam, Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Burhani tena kidogo nje ya mada, kuna mtu alikuwa alikosa kufunga siku mbili.